Yo, live and direct kutoka makao makuu ya Crown Media. Kama Kawis 16 number Tony 16, mimi niko hapa. Hii ni The Throne, time yetu ya interview. Leo tunaenda tofauti kidogo, tuna connect kama kawa. VPN imesimama katikati, so ni Tanzania tuna connect na plus one USA, Marekani. Achana na United States of Arusha. Hii ni United States of America x United States of Arusha. Niko na Chindo Man, my brother.
Yeah, man. Yeah, man.
Wagwan, bro.
Everything all right?
Everything alright?
Yes, sir.
I like that accent, man. Accent fulani hivi ya tofauti sana.
Yeah. Kweli.
Flow, I mean the Flow Motion the album.
Yeah, man.
Ndio album ambayo inafanya noma sasa hivi. Ukimuuliza mtu yoyote ambaye anafuatilia hip hop atakwambia tuna albums nyingi, lakini album yako ni tofauti kidogo.
Kweli.
Nataka kwanza uniambie why Flow Motion the album? Kwa nini hilo jina?
Ni motion ya kuflow kwa sababu ina nyimbo nyingi sana, ni nyimbo kama 25 na ina connection ya watu wengi sana. Kwa hiyo ni tuko kwenye motion ya kuflow, yani ilikuwa ni kurap tu. Yeah, flow ni kuflow ni kurap.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo tuko kwenye motion hiyo
So ndo maana tukapata jina hilo.
ya flow motion, yeah.
Ngoma zaidi ya 25 ziliniogopesha, nikasema nini? Chindo hana mpango tena wa kuachia album, ana ngoma nyingi ndani. What's up? Kwa nini ngoma 25? Nyingi sana hizi.
Yeah, kwa so nafanya mziki kwa muda mrefu, like muda mwingi sijatoa nyimbo au nini, so nimekuwa nikitengeneza kazi nyingi sana, kama mwaka mzima na nusu nadhani sijaachia album, so muda wote huo nilikuwa natengeneza tracks like kila mwezi, kila baada ya siku kadhaa, kwa sababu mimi na studio nyumbani, kwa hiyo mimi napika tu, kila nikipata idea natengeneza, kwa hiyo zinajaa, so inafika muda wa kutoa album, kazi ziko nyingi, ziko kama kazi 40, zingine nimezitoa tu nimeziacha, so yeah,
Okay. So ulikuwa na tracks nyingi za kuchagua.
nyingi sana kama kazi 40, lakini zile chache ambazo zingefaa kuendana na jamii yetu ndo hizo.
Yeah.
Yeah, man.
Noma sana. Flow Motion the album, najaribu kupicture ingekuwa ni Tanzania.
Yeah,
Nadhani wasanii wetu wangeacha ngoma chache tu kutokana na majina ya watu ambao wameshiriki kwenye album.
ni kweli,
Wangetengeneza, unajua, strategy ili watu wazisikilize hizo ngoma.
ni kweli,
Nimemwona The Game, nimemwona Snoop, nimemwona Jadakiss, nimemwona Gucci Mane, my favorite rapper by the way.
kweli, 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 kweli.
It's Gucci.
Yeah, nice.
Unajua, yeah man.
Yeah, man.
Una hizo ngoma majina makubwa kwenye hip hop duniani, lakini umekuja kuchanganya na ngoma nyingine nyingi.
Kweli.
Umenielewa?
Yeah, za watu wa nyumbani. Yeah, so unaweza kuwa mix pia na wasanii wetu ili iwe tumekuwa ni kitu na mimi nilipotoka huwezi kusahau ulikotoka, unajua, so you gotta mix everything na kila mtu awepo huko ndani na watu wasikie ladha ya wasanii hawa wa kwetu na hawa wa huku tofauti, you get the whole package, unapata kitu yoyote ambayo tunafanya nini sisi na wao wanafanya nini, then unalinganisha, unaona kweli this is what we have here.
Yeah. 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 Bongo kuna trend sasa hivi.
Naam, naam,
Wasanii wetu, nadhani utakuwa umekutana na hizo posti mitandaoni.
ndio, ndio,
Wasanii wetu wanachekiwa sana na account fake.
ndio, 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 ndio,
Unajua the scams na nini. Yo, Jadakiss hapa kutoka Marekani, hebu nitumie dola kadhaa tufanye kazi.
ndio, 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 ndio,
Yo, I don't know, Usher Raymond hapa kutoka Marekani, nitumie dola kadhaa tufanye kazi.
ndio, ndio, ndio,
Nataka utuambie, una experience, umefanya kazi na wasanii wakubwa kina Gucci Mane, The Game, Jadakiss and wengine.
ndio, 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 ndio.
Nataka utupe labda process, ni namna gani Chindo uliwapata, ni namna gani ulikaa nao mezani hadi tukapata tulichokipata kwenye albamu yako, kwa faida ya wengine ambao wanapata hizo DMs.
Yeah, so hao wasanii wote hawa wana agents wao na wao wenyewe kuwasiliana nao. Kwanza hao wasanii ukiwasiliana nao moja kwa moja, wao ni ngumu sana kuweza yeye kunegotiate na wewe, kwa sababu atakutajia bei ngumu sana ambayo sidhani kama unaweza ukamlipa. Unajua, sijui utauza nini uweze kumlipa, kwa sababu mtu kama The Game ukimfuata yeye kama yeye anaweza kukwambia anataka dola 50,000 kufanya kolabo na wewe.
Okay.
Yeah, so sidhani sasa dola 50 ni milioni 100 kwa hapa na kama 20 au mia na ngapi. Muona hiyo ni hela nyingi sana.
Exactly.
Yeah, so hata na mtu wangu Arusha kama unamjua Dipa, Diparato alimwandikia The Game message na The Game akamjibu kwa sababu yeye amemwandikia direct, akamwambia anataka dola 40,000.
Diparato. Okay.
Yeah. No, so ni akawa ananiambia, wewe umepataje collab na huyu mtu? Akanionyesha hiyo message waliokuwa wanachat, akaniambia mbona mimi nimemwandikia ameniambia dola 40,000. Na nikamwambia mimi pia nilijaribuki kuwasiliana na huyu mtu mwanzo kihivyo, lakini kwa mpango ambao mimi nilikaa nikaufikiria, nilikaa LA muda mrefu, kwa hiyo nikawa nimesoma jinsi ya kuwaingia hao watu. So nimemfuata agent wake, meneja wake. Unajua hao wasanii wana managers wao. Unajua kama wasanii hapa tuseme kama Alikiba na meneja wake, si ndio?
Yeah. Yeah.
So ukimfuata Alikiba mwenyewe mnaweza mkanegotiate vitu tofauti, na ukimfuata meneja wake mnaweza mkanegotiate vitu tofauti, kwa sababu meneja wake yeye ndo shughuli yake hiyo. Yeye ndo ana negotiate shows, yeye ndo ana negotiate kila kitu, yani ni category yake hiyo.
So kwa maana hiyo ni kwamba hao wasanii wanao share DMs za wasanii wenyewe direct wanahitaji kazi. Hakuna kitu kama hicho kwa sababu wanafuata hiyo flow.
Naweza kusema sio kweli. Yeah, nyingi ni scams hizo. Yani hapo sana sana unaweza ukaibiwa.
Okay.
Sana sana ni kujua managers wa hao wasanii ni nani. Ukishampata manager wa msanii ndio una uwezo wa kunegotiate naye deal vizuri, kwa sababu wale ndo kila kitu.
Okay.
Managers wa msanii, yule ndo msanii anaweza akakupa msanii akakuletea mpaka kwenye show, si unajua?
Yeah, man.
Yeah. Kwa hiyo ukisema una negotiate na wasanii wenyewe, yani hiyo ni ngumu sana. Mi nimedeal kutafuta hao wasanii, managers wao, agents wao ni nani. Kwa hiyo wale watu mi ndo nimedeal nao na kila kitu, na ukipata kolabo hiyo, kabla ya kulipa hela unapewa nini uhakika, kuna leseni za kusign contracts za kusign before kila kitu, unaonyeshwa contracts kwanza, usome uhakiki, ujue kwamba hii ni kweli na process zote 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 zote, na kama una wasiwasi na wewe utafute lawyer ili usione kama unaibiwa na kila kitu, mpaka ukikamilisha hizo process zote.
Na before hujalipa pesa. Okay.
Kwa hiyo ni ka process fulani, lakini kama uko serious sio process ndefu, lakini ukishakutana na huyo manager inakuwa ni rahisi sana. Manager wa wasanii ndio kila kitu.
So collectively kuchindwa kufanya kazi na wasanii wote wakubwa, Jadakiss, The Game, Snoop, Gucci Mane, ili kuchukua muda gani hadi kukamilisha hizo process zote hadi mkapata ile project?
Ni process naweza kusema kama miezi 5, miezi 6, 7, kwa sababu kila msanii inachukua muda wake.
Okay.
Si unajua huyu msanii huyu unaweza kupata mpaka upate verse yake, process inaweza ikaenda hata miezi 2 mpaka ukamilishe kusign zile karatasi, kutuma, kurudishiwa na kila kitu, mpaka uje ufanye payment, mpaka aje ingie studio sasa umchague beat ile mtayotumia, alafu ndo umtumie na yeye akutumie verse. Inaweza kachukua hata miezi 2, 3.
Noma.
Yeah man.
Nataka nijue ulikuwa unawaza nini? Nini kilikuconvince kumweka Snoop na AY kwenye wimbo mmoja?
Yeah. Hiyo ni dream, hiyo ni dream yangu mimi imekuwa ni, unajua hata mimi nilivyokuwa na tunakaa Watengo Arusha, nilikuwa namwambia mwenzangu JCB, mimi nikienda Marekani mimi nitafanya nyimbo na Snoop na The Game na nani.
Yeah.
Alikuwa ananiambia, wewe Chindo unachoma sana mwanangu, acha kufikiria upumbavu wewe, unajua. Lakini kama unamwambia, so unajua ni ile kitu wewe unaamua rohoni, kila unajua Nasa nakwambia I know I can be what I wanna be.
Yeah.
Ni ile yani unachofikiria wewe kitatokea kweli kama unaamini for real kabisa yani.
Of course.
Mimi ndio hicho nimekuja navokuwa navo, the more you live unaona kabisa chochote unachoamini kinatokea for real, kwa sababu sisi tulikuwa tunawazaga kuishi LA na nini na nini yeah man, unakaa Arusha unaona kabisa mimi nitaishi LA West Coast na nini, na for real inatokea yani unaishi LA hivyo ni hivyo.
Back in years.
Mimi nasema I know I can be one of my, chochote unachofikiria Mwenyezi Mungu anakusukuma kule kule direction ile ile for real kabisa yani.
So zilikuwa ni plan pia siku moja kuoa mzungu.
Wewe uli dream utakuwa mtangazaji hapa tunakaa si sasa hivi unanioji mimi bana rafiki yangu, kwa sababu yeah man, mimi nimekufuata wewe hapa unioji, si wewe uli dream hii kazi
Big time, big time, big time, yeah. Chindo ali dream kupata mke wa kizungu.
100% kabisa. Ilikuwa ni dream hiyo na ikatokea for real 100% kabisa.
Okay.
Yeah.
Kwa sababu mimi si ni hivyo nilidream hivyo, kwa sababu kama nisinge dream hivyo ningekuwa na watoto tayari kabla ya hapo wengi mtaani, kwa sababu mtaa ulikuwa ni wa kwangu, I had everything mtaani, like
So ulikuwa so Chindo alikuwa anajitunza kutopata watoto na Watanzania kwa sababu alikuwa na dream ya kupata mziki.
ni dream hiyo. Yeah, mimi nilikuwa mtaani wangu, kwa sababu kuna muda si Arusha tulikuwa ndo everything, tuna control Arusha, Watengwa na everything, yani kila unaenda club unafanya shows like watu wote, so like you had opportunity uwe na watoto kila kona, yani Majengo, Mbauda, uwe na mtoto kona zote, like you just chill and wait for that moment.
Yeah, Watengwa. Yeah.
Unasubiri ule muda wako tu kwamba plani yangu ni hii hapa, nakata hapa kwenye hii kichochoro, natokea kule. It's like you look,
Fid Q na Jadakiss ngoma. Fid Q na The Game ngoma. Ni msanii pekee wa Bongo ambaye amehusika kwenye ngoma mbili tofauti na Wamarekani wakubwa.
yeah man.
Why Fid Q?
Yeah. Yeah, Fid Q ni brother, ni rafiki yangu sana, naweza kusema ni family tuseme.
Okay.
Yeah, Fid Q kuanzia zamani mimi na rekodi kwa P-Funk, tumekutana kwa P-Funk studio na chemistry, tuna connection kwa sababu tunafanya hip hop pamoja, tulielewana zaidi naweza kusema. Kwa hiyo ni rafiki sana wa karibu na amekuwa ndugu. Unajua kuna mtu anakuwa rafiki mpaka anakuwa ndugu, urafiki unapitiliza. Ya, alafu mnakuwa mna lengo hilo hilo. Kuna mtu mnakuwa mna lengo naye mmoja, kama hata mwenzako anakuwa radio TV nyingine tofauti na Crown, mnakuwa malengo yenu ni yale yale, yani kwamba tutapita hapa so unaona kila mnakoenda katika njia zako unazoenda na yule mtu ni mnakuwa katika ile hisia moja tuseme.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yeah man, kwa hiyo Fid Q ni rafiki, amekuwa kama ndugu na tunawasiliana sana hata napokuwa LA na yeye yupo Tanzania mara nyingi bana, oye babu vipi? Babu mambo yanaendaje? Kwa hiyo ana albamu yake, nilikuwa nyumbani kwake jana, nimeshinda nyumbani kwake.
Yeah. Nimeona picha mmeshare zile.
Amenialika chakula cha mchana, yeye na mke wake wametutengenezea chakula safi, mimi na familia yangu tumeenda. Nimesikiliza albamu yake mpya na yeye anakuja Agosti kama kawaida yake.
Hakuna Mnyamwezi yote uliyemconnect naye labda ipo kwenye album kutoka Marekani?
Agosti ni muda wake. Sasa hiyo mimi namwachia yeye kwa sababu muda sio mrefu anakuja kwenye media, atakuja kuongelea albamu yake.
Yeah.
Anakuja Agosti, ni kesho kutwa, muda sio mrefu.
Nataka kujua Chindo, kufanyia sanaa yako ya nyumbani nje ya nyumbani kuna athiri vipi ukuaji wa kazi zako especially nyumbani?
Naam. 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 Inakuwa ni ngumu kutokana na kuwa karibu na media kidogo, kutokana na kwamba sasa kazi zinakuwa nyingi na muda ninaokuwa na muda wa kudeal na media na studio kwangu mimi ni weekend peke yake ninapokuwa nyumbani, kwa sababu kule mimi nafanya kazi natoka saa 4 usiku kazini. Yeah, kwa hiyo nikiondoka nyumbani asubuhi labda saa 4, nimeingia kazini saa 5, narudi nyumbani saa 4 usiku. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana kudeal na media, alafu nikitoka kazini hiyo saa 4 huku inakuwa ni asubuhi huku Tanzania.
Yeah.
Unajua tumepishana kama masaa mengi sana.
Time difference pale, yeah.
Kwa hiyo kama 12.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo kama saa 4 usiku kule huku ni saa 2 asubuhi Tanzania.
Noma.
Kwa hiyo nyinyi mnakuwa mmeamka kule, kwa hiyo napishana na vipindi, yani huku mkiwa kwenye vipindi vya mchana mimi nakuwa nalala. Si unajua?
Kwa kuna ugumu kufanyia kazi zako nje.
Kuna ugumu, saa zingine sisikilizi radio, saa zingine nasikiliza, kwa hiyo inakuwa ni ngumu. Saa zingine niingie kwenye page zenu ndo nianze kuangalia nini kinaendelea, okay tunaenda huku, tunaenda huku.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo inakuwa ni ngumu kidogo, naweza kusema ni ngumu kidogo, lakini vile vile ndo kazini ndo panaponipa ugali, kwa hiyo haina neno.
Yeah. Noma. Bwana, tuko na Chindo Watengwa.
Yeah man, yeah man.
Chindo JCB ni wana ambao wote waliamua hapana, sisi tunaenda huko huko Unyamwezini kuishi nao.
Yeah man.
Wengi tuliogopa Chindo amesafiri, JCB anasafiri, tukahisi labda ndo mwisho wa Watengwa, maana kama Watengwa ili slow down.
Kweli. Kweli. Kweli.
What's up?
Ya Watengwa je slow, tuna album tunaitengeneza, sema inakwenda taratibu sana, naweza kusema tuna nyimbo kama 8 tu mpaka sasa hivi, na hatuwezi kutoa album ina nyimbo 8, labda mpaka zifike 20.
Okay.
Ni kutokana na familia, majukumu naweza kusema, kwa sababu kila mtu ana watoto.
So ukishakuwa una watoto na familia inakuwa ni sio kama vile ambavyo unajua tulikuwa hatuna watoto, tulikuwa tunaishi pamoja ghetto, tuna studio yetu hapo, mkiamka ni studio yani. So ni maisha hayo tuliishi kwamba watu walizoea zile za tukiamka tuna kitu, tukiamka ngoma, tukiamka.
Yeah. Yeah.
So siku hizi sio hivyo, ingawaje JCB ana studio kwake, mimi na studio kwangu pia. Ndio hivyo nakwambia, weekend peke yake ndo nakuwa free. Na sasa hizo weekend zenyewe na yeye unaweza kuta ndo yuko free, ameshikwa na family, mimi nimeshikwa na family, wanataka niwapeleke mahali hizo weekend kwa sababu na wao kazi nyumbani hawanioni muda wote zaidi mpaka weekend.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo inakuwa mpaka tupate connection ile ya kuweka vitu sawa inakuwa ni ngumu sana
Nakuwa nadra sana. Yeah. Noma sana.
ya.
Marekani unakaa sehemu gani?
Marekani mimi nakaa Los Angeles.
Los Angeles wanatoka kina The Game huko kina Dre.
Yeah man, kabisa. Dre ni jirani yangu kabisa, naweza kusema yeah man, Dre jirani kabisa, very natembea kwenda kwake yani.
Doctor.
Jirani kabisa. The Game anakaa mbali kidogo, anakaa Calabasas huko kwa kina Kardashian.
Okay.
Mbali kidogo ya, lakini The Game, I mean Dre ni jirani kabisa, LeBron.
Kendrick anatoka LA pia.
Kendrick jirani pia. Kendrick na Dre wanakaa karibu sana yani. Karibu kuliko mimi ninavyokaa nao. Kwa hiyo mimi nakaa karibu na Kendrick, Dre, hao wote pia LeBron ni watu ambao nakaa nao karibu sana. Ni mtaa mmoja, yani unaingia njia moja, ni kama community, unaingia lango moja alafu njia zinagawanyika, mtaa huu, mtaa huu, mtaa huu, lakini lango ni moja.
Yeah. Yeah.
Barabara kuu alafu lango alafu kuna mitaa mitatu humo ndani. Kwa hiyo
So ikitokea kuna community get together party.
kabisa hao watu nawaona muda wote.
Noma sana.
Yeah, muda wote. Kuna Fergie huyu wa Black Eyed Peas pia tunakaa naye jirani sana. Yani ni yeah, na watoto wetu wanasoma pamoja, kwa hiyo ni mtu ambaye kila saa nakutana naye sana, tunaongea sana.
Ah.
Yeah, Fergie anafanya kazi na Will.i.am huyu kama yeah, huyo ni rafiki sana.
Noma. Will.i.am, yeah, Will.i.am. Noma sana. Noma. So una connections zote ni wewe kuzitumia tu ili kuendelea kutujaza pia madini ya kinyama.
I say ni kweli connections zipo sana, yani ni kuwasoma sana, ni kuwasoma kwa sababu wale watu wako mbele yetu sana.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo mimi ninachofanya kujaribu ni kuwasoma zaidi mienendo yao na steps walizopita na wanazopita ili niweze kusoma, hata kama sio mimi nitafanya, nitasaidia mtu mwingine afanye kutoka nyumbani.
Yeah. Exactly.
Yeah.
Noma. Bwana, tukipiga story hapa zaidi na Chindo tutamaliza siku nzima kwa sababu kama unavyomsikia content nyingi, ana experience ya kufanya vitu vingi ndani na nje ya Tanzania.
Yeah. Yeah man. Yeah man.
Tutapiga naye story nyingi zaidi kadri ambavyo siku zinazidi kwenda, maana album ni kubwa, ngoma 25, so utamsikia zaidi.
Yeah.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.